Hao Holy Trinity, piga makofi tena. Asante sana mwalimu, asante sana watoto wa Holy Trinity. Sasa nimkaribishe Sabdini kwa ajili ya utambulisho.
Baba Askofu, sisi wa Kanisa Kuu la Utatu Mtakatifu tunayo heshima kubwa sana kwa Mungu kwa kutuwezesha kuandaa na kufanya ibada hii. Tunakushukuru sana wewe binafsi kuja kufanya ibada hii ambayo ni yako wewe mwenyewe. Aidha, tunakushukuru na kuwashukuru sana wageni waalikwa wote ambao wamefika kuungana nasi katika ibada hii. Baba Askofu, shule hii ni mali ya bodi ya wadhamini wa Kanisa Anglikana Tanzania, na kwa sababu hapa tunafundisha kwa Kimombo, basi niseme kwa Kimombo, bodi ya wadhamini wa Kanisa Anglikana Tanzania, the Registered Board of the Trustees of the Anglican Church of Tanzania. Bodi imekasimu majukumu yake kwa diocese, na hapa ni Diocese ya Morogoro ya Kanisa Anglikana Tanzania. Mwakilishi wa bodi katika diocese ni askofu. Hivyo Baba Askofu, hapa upo kwako mwenyewe, diocese ni kwako na mahali kwako. Sisi wa Kanisa Kuu tumepewa dhamana ya kubuni, kuwezesha, kuendesha na kusimamia mali ya diocese ambayo ni mali ya Kanisa Anglikana Tanzania. Baba Askofu, kauli mbiu yetu kama ambavyo umesikia kwa wanafunzi wetu ni we are created in the image of God, therefore we should obey him. Maana yake tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na hivyo tunapaswa kumheshimu. Tunaamini kwamba wanadamu wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu na sisi tunatii kauli mbiu yetu kwa kuishi upendo wa Mungu. Kwa kuonyesha upendo huo basi, tumeamua kuanzisha shule hii kwa ajili ya jamaa na ndugu wanaozunguka katika maeneo haya na hata wale walio mbali pia. Baba Askofu, shule hii ilianza kujengwa mwaka 2019 kwa kutumia rasilimali za Kanisa Kuu na bado tunaendelea na ujenzi kama inavyoonekana. Mwaka 2020 tulianza kama shule ya awali, ambapo hadi sasa baada ya kukamilisha taratibu stahiki za Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwa mwaka wa masomo ujao wa 2022 tutakuwa na darasa la tatu, darasa la pili, darasa la kwanza na madarasa mawili ya awali, yani awali moja na awali mbili, ambayo kwa kimombo tunaita pre-primary 1, pre-primary 2 ama PP1, PP2. Katika madarasa ya awali tunapokea wanafunzi wa kuanzia miaka 4. Na nitumie nafasi hii kusema, Baba Askofu, tumeandaa vipeperushi na namna zozote zile za matangazo ili kualika wazazi na walezi wenye watoto watuletee watoto wa kuanzia miaka 4 ambao tutawaingiza katika darasa la awali baada ya kuwapima kwa mitihani yetu. Lakini pia tunaweza kusajili darasa la kwanza, darasa la pili na darasa la tatu, lakini baada ya kupita mitihani yetu, kwa sababu tunataka kuandaa watoto watakaokuwa na uwezo mzuri darasani na kuwa wanajamii wema kwa ajili ya jamii na taifa letu. Baba Askofu, tumeaminiwa na jamii katika manispaa ya Morogoro ili kufundisha na kulea watoto wao. Wanafunzi wengi wetu wanatoka maeneo ya jirani na shule, japo wapo wengine wanaotoka mbali na maeneo ya shule. Hapa tuna wanafunzi